Napendeza eh? Leo ameamua kuja kutuuzia ukumbini. Sina hakika na bei na eneo ambalo tuko ni Serena. Tafadhali taratibu. Hapo ni eneo lake. Hapo ni eneo lake. Haya, hapo pametosha kwa sababu ameiona wote. Tunaomba sasa ukwaju urudi nyuma taratibu mpaka. Hii ni miongoni mwa vitu ambavyo vimetambulishwa na makampuni ya SSB na ni sehemu ya ajira kwa vijana wengi sana hivi sasa nchini Tanzania. Pametosha hapo. Na hao unaoona wamevalia mavazi ya orange ni sehemu ya wale ambao anawakilisha watu wachache kama si wengi ambao wamenufaika na mpango huu huko nje. Tutakachokifanya ni kumkabidhi mgeni rasmi kifaa maalum kwa ajili ya kutuonyesha deli hili ambalo tumezoea kulibeba ukwaju. Kubeba ukwaju, ice lolly, kuna strawberry, kuna vitu vingi vingi sana hapo kutoka Bakhresa Food. Ndicho ambacho tulikuwa tunasubiri kukiona hii leo. Kumbe kuna ujumbe mwingine. Kina dada waliovalia blue ni warembo wachache ambao wamechagua kuisindikiza, lakini waliovalia wekundu kwa wale ambao wamezoea kwenda ndani ya Azam TV kuona Azam Football Club. Azam Football Club ni kitu gani wamekushawishi uache shughuli za kiofisi pengine katika siku hii ya leo na uwe nasi hapa? Makofi kwake tafadhali. Tuko tayari kuona anazindua rasmi logo mpya Mheshimiwa Innocent Bashungwa ambaye ni Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Huu ni mwonekano wa logo mpya ya Azam Football Club ambayo makazi yake ni hapa Dar es Salaam, Chamazi ndiyo eneo lake, na ni kwa mtiririko huo. Inapendeza. Kimataifa vipi? Tunaenda tunatoboa. Inauzika eh? Walau kwa nukta chache mheshimiwa, na hiki ambacho umekiona hapa.
Kwanza nisome maneno Azam Football Club Dar es Salaam, na logo inaonyesha yote haya yalianza mwaka 2004. Kwa kweli kwa mtizamo wa logo kama mnavyojionea ni logo kama mnavyoziona kwenye vilabu vya Ulaya wapi, na haya mambo yote yako Tanzania. Kwa hiyo mimi kama waziri mwenye dhamana, kwa kweli nimekuwa na furaha kubwa sana kuona tunafanya mambo ambayo tulikuwa tunaona Ulaya hapa hapa nchini. Hongereni sana Azam, hongereni wote tulioshiriki hapa katika kushuhudia hili tukio la kihistoria. Asante sana.
Ni heshima, shukrani sana, na uhakika mashabiki wa Azam FC ambao uwakilishi wao humu ndani leo ni wa idadi ndogo. Yuko Isa Azam, tupungie tafadhali. Sasa utatuambia imekuvutia kama shabiki na wawakilishi, inapendeza? Haya, yeye kama mshabiki ameridhika nayo. Nashukuru sana kwa kuwa nasi mheshimiwa, na asante kwa kulikamilisha hili pamoja na ujumbe wako. Makofi kwao wakati wakirejea pale ambapo wanapaswa kuwa. Hiki ndicho ambacho walitukusanya nacho hapa Azam Football Club, logo mpya.